Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Harmonize pamoja na huyu ni WELLU. Ni star ambaye anaigiza, ni mwigizaji lakini vile vile ni mzazi mwenzake na Steve Nyerere, au sio? Yeah. Sasa hawa bwana watu Harmonize pamoja na WELLU wameweza kuzungumziwa na Mange Kimambi kutokana na posti ambayo Mange Kimambi jana bwana aliweza kuposti. Hiyo ilikuwa ni jibu la NELLY Kamwelu. NELLY Kamwelu bwana aliweza kuchambwa na shabiki yake mmoja hivi kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba bwana kula anapokuwa anaigiza kwenye Huba kule, huyu NELLY Kamwelu anakuwa anatumia sana Kiingereza badala ya kutumia sana Kiswahili. Kwa hiyo sasa huyu hapa anajiita Saigon JR akaja akasema kero hii ya tamthilia, kero ya tamthilia hii ya Huba ni kale kadada kana kuongea ongea Kiingereza, na maanisha kale ka NELLY Kamwelu. Anasema kwamba kananichafua sana na kizungu chake cha hovyo kile. NELLY Kamwelu akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba na nitazidi kukiongea mpaka uchafuke zaidi. We, alafu utapike, alafu urambe na kuyarudisha matapishi yako na kuyameza tena, alafu ukabebu upeleke hospitali, alafu mimi ndo niwe daktari wako, nikuchome ili sindano la makalioni. Hapo Kiswahili changu umekipenda au bado nirudie? Sasa hilo ndo lilikuwa jibu la NELLY baada ya kuambiwa bwana anaharibu tamthilia ya Huba kuzungumza Kiingereza sana badala ya kutumia Kiswahili. Sasa kwenye komenti za watu pia watu walikuwa wanamlaumu pia huyu pia WELLU kwamba bwana na yeye anatumia sana Kiingereza kwenye tamthilia ya Pazia badala ya kutumia Kiswahili. Pamoja na Harmonize pia anatumia sana Kiingereza kuzungumza badala ya kutumia Kiswahili. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, katika siku komenti zenu zimenivunja mbavu ni leo. Nimecheka sana hiyo posti ya NELLY Kamwelu niliyowauliza Kiingereza cha msanii gani kinawakera. Sasa hapa tuna WELLU na Harmonize ndo wametajwa sana kwenye comment. WELLU, mashabiki zako wanalalamika unaongea sana Kiingereza kwenye tamthilia unazoigiza, sijui ni script writer ndio huwa anakuandikia hivyo au ni wewe mwenyewe unaamua kuongea Kiingereza. Anasema kwenye tamthilia za Kiswahili zinazotazamwa na Watanzania wengi wasiojua Kiingereza, na ana imani ujumbe umeupata na comment utakuwa umesoma na utafanyia kazi hilo. Anasema kwamba au upunguze kidogo ili hadhira wako uweze kwenda nao sawa, maana lengo ni hadhira waburudike na waelimike. Lakini kama wanalalamika English imekuwa ni nyingi, basi inabidi ufanyie kazi. Tuje kwa Njomba Nchumali, anasema kwamba huyu msameheni tu jamani, bado anajifunza na kutokana pia na mazingira aliyokulia anajitahidi sana hata hicho anachokiandika na kukiongea sasa hivi. Anastahili pongezi kwa hilo. Nina imani atakuwa anasoma comment zenu na atafanyia kazi English yake na Kiswahili chake. Kama ataanza kusoma ajifunze zaidi na management yake iwe inamsaidia kupitia anachokiandika kabla hajaposti. Sidhani kama Konde Gang yote hayupo ambaye anafahamu Kiingereza vizuri. Anaendelea kwa kusema kwamba kupitia komenti zenu nimepata idea, kumbe huwa mnakuwa na madukuduku mengi sana kwa wasanii wenu. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kuwawekea kikangoni na kuwarosti mara moja moja, maana leo amejua kumrosti WELLU pamoja na Harmonize. Asanteni sana mashabiki zangu. Huyo ni Mange Kimambi, aliweza jana kuweka hiyo post ya NELLY Kamwelu na kuwa ameuliza kwamba jamani, nani mwingine ambaye pia aga anawakera katika ufanyaji kazi wake wowote, uigizaji, usanii au kichochote, aga anawakera kutumia sana Kiingereza badala ya Kiswahili. Huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli huyu WELLU anakera sana na Kiingereza chake kwenye tamthilia za Kiswahili. Mimi Kiingereza nakielewa, sio shida. Sio kwamba sielewi anachokisema, ila kujifunza mzungu kwenye kujifanya mzungu kwenye tamthilia za Kiswahili, Vingereza vingi unapoteza uhalisia na kuonesha uelewi unachokifanya. Maana kimwili yuko kwenye tamthilia za Kiswahili, kiakili yupo kwenye tamthilia za nje. So anapoteza uhalisia na kukera tofauti na anavyodhani kuwa anaonekana mjanja. Aache mashauzi na kujifanya mzungu kwa Waswahili anakuwa kituko. Kwa sababu kwamba kwenye English sanifu wa Tanzania watukie kidogo. Anasema too much complaining. Oh, anasema wanaelewa wengi tu Kiingereza, asema imekuwa kama trend kujifanya hawajui. Kwa sababu kwamba anajikuta msomi huyu WELLU hivi ana tuzo kweli au tu anajaza tu ile mipaja. Kwa sababu kwamba kweli weka siku ya kuwaroast hawa watu, sio wasanii tu, hadi tabia wanazoendekezwa na jamii zetu ambazo kimsingi hazijengi. Kwa sababu kwamba kikangoni itakuwa raha mno, unaweka mtu kati, tunampopoa kila mtu kivyake. Huyu hapo akaja akasema kwamba jamani ni mbona mi sioni. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, take me back my own money, my manager anakera sana Kiswahili chenyewe cha Chitoholi Mtwara. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi niliangalia mchezo nikamkuta WELLU na kausha amezidi mashauzi mpaka anaboa. Niliangalia mchezo nikamkuta WELLU anakausha mashauzi. Mwingine akaja akasema kwamba WELLU kaujiwa Slate sinema zetu, kasema script anazopewa ndo ziko hivyo, ila pia kajazilizia kuwa akipewa scripts za Kiswahili anakuta neno la Kiingereza akiliongea linakuwa halileti maana. So anapenda pia kuongea hivyo, kama director kakupa uongee Kiswahili utasemaje halileti maana, na upite nalo kwa kwamba na upite nalo kwa Kiingereza. Jamani, mashauzi yake akiongea hiyo Kiingereza cha Sadu inakuwa ni shida. Okay. Hasa kwamba anasema kwamba unakuta neno la Kiingereza akiliongea linakuwa halileti maana, kwamba zilizokuwa zinakuwa. Hasa kwamba pia kajazilizia kuwa akipewa script za Kiswahili anakuta neno la Kiingereza akiliongea linakuwa halileti maana, ni anapenda pia kuongea hivyo kama director akakupa. Okay. Kwa sababu kwamba jamani, HARMONIZE badilika na paragrafu zako za Kiingereza fuck wewe. Kajala Masanja si anajua lugha, tuone sasa hivi utakuwa unamsaidia maana tuone sasa hivi wewe ndio utakuwa unamsaidia maana wewe ndio manager. Haya, manager huo umumanage huyo mumeo kwanza kwa matamshi ya lugha, hata Kiswahili chenyewe maana hajui vizuri. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.